The Dark Forest. The Dark Forest.
Odi mwenyekiti.
ZP.
Naam mheshimiwa.
Huyu binti umemtolea wapi?
Huyu binti kama unavyojua mheshimiwa, katika harakati zangu za kutega mitego kule msituni. Baada ya kutoka msitu kufika njiani nirudi nyumbani huko, nikamkuta pembeni amelala, lakini pembeni yake nikaiona pikipiki ikawa imelala pale. Kwa Nikaamua ni bora nimsaidie, nimlete kwanza hapa kwako ili tujue namna gani ya kufanya.
Latifa, njoo.
Abe baba.
Latifa, hebu kaa na huyu binti hapo.
Sawa.
ZP, hebu kamwite binti Chuma hapo.
Sawa.
Pole.
Shoga yangu, nimefurahi sana leo kuja kunitembelea nyumbani.
Mimi nimefurahi pia maana nilikumisi.
Ni wiki mbili sasa, sijui hata ulipotelea wapi rafiki yangu.
Kuna pa kupotelea? Shambani tu sasa hivi.
Ndio wiki mbili?
Majukumu mengi. Bila kulima tutakula nini?
Ni kweli.
Uko na mdogo wako hapa.
Niko naye napambana naye. Nitakuja kukuchua na wewe.
Mimi sipo.
Wewe vipi? Sasa mbona unaniangalia sana?
Dada, unajua ni mzuri.
Binti Chuma, umeona huyu binti?
Nimeona.
Huyu binti ametokea kijiji cha jirani hapo. Sasa ninachoomba ukakae naye kwanza. Alafu tuangalie utaratibu unakuwaje tupate ndugu zake. Sio nani?
Ndiyo.
Ehe.
Sawa.
Naomba mchukue nenda kae naye kwa muda.
Sawa.
Kwa unafanya utaratibu wa kupata ndugu zake.
Nimekuelewa.
Haya, chukua.
Twende nisaidie. Simama pole pole.
The dark forest.
Ngoja nikwambie kitu dada, kipindi umeondoka kwenda mjini nilimwona Mudrik yupo na Latifa mtoto wa mwenyekiti wakiwa kwenye mahaba mazito.
Wewe unaongea upuuzi gani wewe? Hivi unaelewa unachoongea kweli? Au unalopoka tu? Tena sikia nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kumwongelea vibaya Mudrik. Tena naomba unielewe.
Jamii tunampenda sana Mudrik. Lakini pambanie atakuwa wako.
Shigangu ndio hivyo. Yaani Mudrik nampenda sana yule kijana. Na yule kijana ndio chaguo la maisha yangu. Yaani yeye ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Sawa, jitahidi mama.
The dark forest.
Don't the dark.
Mdogo wangu.
The dark forest.
Karibu sana. Jamani, mdogo wangu. Jamani mdogo wangu. Mjini unakupenda?
Hamna kaka bwana.
Mpendeza mwenyewe. Karibu mdogo wangu.
Asante.
Yaani hapo Nilikuwa natoka mdogo wangu.
Kutoka nini?
Nilikuwa safari. Unaona maboga haya? Nilikuwa naenda kuandaa mbegu.
Acha uongo, ulikuwa unaenda kuonga.
Kuonga wapi?
Ndiyo bwana.
The dark forest. The dark forest.
Mdogo wangu, karibu sana mno.
Asante kaka, shakaribia hapa.
Ah, lakini mdogo wangu, kwa ninavyokujua wewe ulivyozoea mazingira ya mjini, hivi utaweza kule mazingira ya kijijini hapa?
Hivi kaka unafikiri mimi hapa nakaa sana? Mimi hapa hivi ni kuna kitu watu ambacho kimenileta hapa, basi narudi zangu mjini.
Nilijua tu mdogo wangu huwezi kuishi maisha haya.
Kilichonileta mimi hapa kaka, swala lile la kuoa. Mama kanituma hapa nije nikwambie huko anataka mkwe. Ndio hicho kilichonileta.
Ah, mama naye mbona anakuwa na haraka kiasi hicho?
Wewe mwenyewe mamako si unamjua? Yaani hapo mwenzako pia hapa ana haraka, anataka wajukuu. So nini?
Ah, mdogo wangu, sasa mimi niwatoe shaka kabisa. Hilo swala mimi nalifuatilia. Hapa sasa nilipo natafuta mke. Sio nyinyi tu mnapenda, hata mimi pia napenda. Nitafute mke, nioe, tupate familia tulee. Na sio kumke tu, wewe unatakiwa upate wifi.
So uongo.
Umeona? Lakini mdogo wangu mimi nakujua wewe mtu wa jogging jogging. Ila sasa mdogo wangu, mazingira hapa kijijini mimi ndo nayajua. Mimi naomba utapokuwa unafanya mazoezi yako, jaribu kunishirikisha.
Sawa kaka, hamna shida, ila hata usiwazi. Mimi hapo kesho asubuhi saa 11 na kukurupua, twende mazoezini.
Ah we. Ah, mimi huyo.
Wewe kaka jamani, ukapunguze kitambi hicho, unakionaje kwanza? Kitumbo iko kakaangu, yani na huku kijijini una sijui maboga ndugu yangu.
Asa kwa iti maboga. Uko naita majulius. Au sichekijua sasa mdogo wangu. Hiki sio kitambi. Hiki ni kitambaa cha kufutia. Kinywaji changu nikivua nafutia. Nikishapata maisha yangu yale. Na nunua zangu simu, haya matambo yenu mjini haya. Likichafuka pa kufutia. Haya, na vimiwani vyangu nimevaa hapa. Vina vumbi kidogo tu, nikitoa nafutia.
Kaka una mambo wewe. Hapana.
Lakini sasa mdogo wangu, naona umechoka sana. Sasa mimi nikaandae mazingira ya msosi. Lakini sio mimi nikupikie wewe. Ah, unakaa mwenyewe jikoni unapika. Mimi nakuandalia wewe unapika ule.
Ah, hilo hamna shida kakaangu. Wewe niandalie tu vitu, mimi nakuja kupika na nilivyo na njaa.
Basi sawa mdogo wangu. Wewe pumzika kwanza.
Haya sawa.
Haya, nitakushtua basi.
Haya.
Hivi mashoga zangu, taarifa za hapa kijijini mnazo?
Kwani taarifa gani?
Kwa ninavyosikia kuna baadhi ya watu wengine hawaonekani, sijui shida ni nini. Latifa juzi amenifuata. Amesema kwamba yeye hampendi Mudi. Sasa mimi nashangaa. Yeye amekuja kuomba kwangu ushauri kwa hampendi Mudi. Kwa nini asingeondoka hapa kijijini?
Na akiondoka ataondokea wapi? Maana ni mtoto wa mwenyekiti, si unajua?
Habari zenu?
Salama.
Vipi?
Safi, mambo.
Poa, mzima?
Mzima.
Haya, unaenda juu? Haya, poa, baadaye.
Haya.
Hey. Hello. The dark forest. The dark forest.
The dark forest. The dark forest. Yeah. Niliingia ndani ya the dark forest usiku wa manane. The dark forest kimya, lakini kuna sauti za ajabu hewani. The dark forest, miti nasogea pole pole. Kila nikitembea ndani ya the dark forest nahisi kufuatwa. The dark forest. The dark.
Mwenyekiti, mwenyekiti,
The dark forest. The dark forest.
mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti.
The dark forest.
Ndiyo mwenyekiti, nimekuja kusikiliza wito wako.
Unajua hali ya hewa iliyoko hapa kijijini mbaya sana, hasa kupitia kule msituni.
Ndiyo mwenyekiti.
Kwa naomba ulinzi uimarike zaidi hapo.
Ndiyo mwenyekiti.
Umenielewa?
Nitakuwa makini mwenyekiti.
Sana kutegemea huko vizuri sana.
Asante mwenyekiti.
Haya.
Lakini mwenyekiti, kwa nini usiruhusu tu Madakali angeoa yule binti yako? Mambo yakawa yametulia hapa kijijini. Basi samahani mwenyekiti.
The dark forest.
The dark forest.
Chukua.
Asante.
Koje?
Kipenyo! Kipenyo!
Na mama.
Njoo kwani mara moja. Enda kamuite mjomba wako mzee JP. Sijui yuko wapi?
The dark forest. The dark forest.
Don't sit up.
The dark forest.
They see me.
The dark.